Now, farmers in Laikipia County are rather accounting losses running into millions of shillings following repeated invasions on their farms by elephants and other wild animals. The farmers say they have endured years of human-wildlife conflict with crops destroyed and livelihoods threatened, and are now calling for sustainable solutions.
So hiyo
Hii viazi yote zimeharibika mpaka huko zimeenda huko.
Ile pande hiyo bado.
Kuna zingine pande hii.
Laikipia ni mahali ambapo kuna shida ya jua na nini, na wakati wamepata chakula ndio wamesema at least wamepata nafuu, maisha itakuwa sawa. Lakini mara moja ndovu wanaingia, wanaharibu kila kitu, wanaharibu hayo mazao, wanaharibu hata yenye haijakuwa, yenye imekuwa, wanaharibu ua ambazo zimewekwa. Kwa hivyo zinawacha hasara kubwa sana. Na wakati watu KWS wanaongea mambo ya corridor, wanapaswa kuwa wanajua ya kwamba a corridor is not human habit. Corridor sio mahali watu wanaishi. Hauwezi sema kuna corridor kwa manyumba za watu. Hii ni Thingithu Ward ambayo imeenda mpaka town ndani.
Now, youth across the country are set to benefit.